Nakumbuka kipindi cha nyuma hapa ulimbrandi sana mtoto wako na alikuwa star sana, lakini this time kama vile umepunguza spidi kidogo na hata kama vile uzingatiki kabisa yani.
Unajua TANZANITE ni star. TANZANITE mtoto ndo kafungua vitu vingi sana. Yaani kufungua maana yake kwamba leo kuna maduka, kuna makampuni yetu TANZANITE sijui nini, yalikuwa hayapo. Na TANZANITE ni maarufu hata kuliko Tiffah. Angaika, luka juu, pasuka chini, jiachie, sahau. TANZANITE alipostiwa na kina Davido na wajui mtoto kama anatoka Tanzania. TANZANITE alishika nafasi ya kwanza kwa Koffi. Hata ukiingia kwa Koffi ndio mwenye yani tuseme mwenye comment nyingi, like zilikuwa kibao, mpaka leo kavunja rekodi TANZANITE pale. Mpaka alipata deal kwa Koffi kipindi kile alikuwa aende kushoot video. Mimi ndio nikasema hapana kabisa, kwa sababu mtoto wangu nimtengeza kwenye misingi bora ambao mimi najua faida yake nitakuja kuipata wapi. Na nilimstopisha sababu nishajua kabisa kuna watu wanaweka vita, sababu mwanangu mimi ni nisharipoti sana polisi. Kanusurika kutekwa karibia mara 3. Na hata ukiingia, sasa mimi siongeagi uongo uongo. Hata ukiingia tu utaona tushalalamika sana. Mpaka tunaenda Clouds leo tena tukalalamika sana, tushaongea sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho niliona ana kitu gani special ambacho watoto wengine hawana, mpaka wanamtafuta yeye tu. Kwa nilichofanya tu, acha ni stop, wasimuone mtoto. Mtoto ataishi mazingira yake ya kawaida, arudi kwenye kuwa kawaida. Inatosha kwangu.
Na ulifuatilia, ulifahamu dhumuni ni nini ambalo liliwapelekea mpaka wale watu wataka kumteka mtoto wako?
Mimi hata nilikuwa sijui, kwa sababu yani unajua tukiwa tukitoka, sema mfanyakazi ni yani kwa nishamfundisha. Nilimwambia kija mtu yote tofauti nipigie simu. Kuna mama mmoja aliendaga pale, mara mwisho mama mmoja vichotara, ameenda na ice kabisa. Amefika pale akagonga. Akasema ana shida na maji ya kunywa. Sasa binti sikaenda na mtoto, akamwambia maji ya kunywa, ngoja nikakuletea. Akamwambia acha mtoto nikushikie, kaniletee maji ya kunywa. Binti akamjibu baba yake haruhusu mtoto abebwe na mtu yoyote yule mpaka yeye awepo. Ndio maana mimi mwanangu umuoni hata kwenye matukio ya wasanii, huwezi kumuona. Kwa nini? Si kawaida tunanichukulia maji sio na nini? Akamwambia hapana, babake haruhusu. Wewe muache tu. Akaanza kumng'ania mtoto, anamvuta. Kwa akaanza kupambana yeye na mfanyakazi. Majirani wakaanza kupiga kelele, ndio ule dada kukimbilia kwenye ile ice ndio kukimbia. Tukaripoti polisi na tukaenda kuzungumzia Clouds. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumeviona ni vikubwa na vinaendelea kuwa vingi, na ule ni mtoto mdogo. Tumwachie nafasi yake aishi kwa ndoto zake ambazo ndoto nimeziandaa mimi, naamini mwanangu atakuja kuwa zaidi ya hapo, sababu najua nimemwandalia nini mbeleni. Yes, acha asome, acha relax, acha afuate ndoto zake. Hey, na mimi nitamuongezea ndoto zangu mimi, zikiungana inakuwa short ya umeme kabisa. Mimi ninachokwambia mimi, yule ana nyota kubwa, ndio maana alazimishwi. TANZANITE mtoto ambaye kazaliwa ana nyota kubwa kama baba yake. Sasa mimi na nyota kubwa mpaka kuibeba siwezi. Yaani ogopa mtu hujatoa wimbo miaka 8, lakini watu wanakuzungumzia tu kila siku. Watakuzungumzia kwa mabaya, mazuri hivyo, lakini fresh ndio unaenda. Lakini wengine wameshindwa, huwezi kumaintain mzee. Yaani kumaintain ni kitu kigumu sana kwenye maisha. Yaani kuna msanii leo tu akistop miaka 2, yaani kesho unamzika. Anaingia kwenye unga, anaingia kwenye vilevi ambavyo sasa vishashindikana, lakini ukimwangalia H Baba tokea tunamjua mpaka leo afya ni ile ile. Yes.
Juzi zilisambaa video clip tofauti tofauti zikimuonyesha mwanadada Mashalove akizungumza kuhusiana na masaibu ambayo amekutana nayo kwa Queen Darleen, umeona, lakini pia ikiwemo swala la kwamba alimpeleka Queen Darleen kwa mganga kutaka kumroga Zuchu ili asitoke na vitu kama hizi hapo. Wewe kama mdau wa muziki unaamini kwenye uchawi?
Mimi nawaambieni wale watu siri zao zitakuja kuonekana. Attitude ni kitu kingine. Siri watazitoa tu na zitatoka taratibu. Wanajua hakuna siri zaidi ya watu wawili. Na hakuna siri ya wawili, siri ni ya mtu mmoja. So ulijua hilo? Ukimwongeza pili sio siri, ushatibua. Aliyoongea kwa ule dada ninavyomjua mimi, kwa muonekano na alivyokuwa anaongea, ni mkweli.
Alichokizungumza kamaanisha ni kweli na ni ukweli, kwa sababu yule sio mjinga. Anawezaje kuzungumza kitu kama hicho mbele ya jamii? Tukiwaambia jamani, kuna watu wanatumia hivi hamtuelewi, sisi tunaotumia hivi hamtuelewi. Ukiona mtu anafanya wewe hujui, anakuonyesha mimi nakuloga nakuloga, afu hujui. Yani huku ni salama, huku ni kwingine, huku ni kiza, huku na mwanga, lakini wewe hujui. Kwa dada watu kuongea, ameongea ni ukweli kabisa, sio mjinga yule. Hawezi akakurupuka akazungumza au kwenda kumsema mtu vibaya. Kwa kama wanafanya vitu waache, kwa sababu amini Mungu yupo, na amini kwenye maisha yako kwamba Mungu pekee ndiye anaweza kukusababisha kuwa tajiri au kuwa maskini. Heshimu, jiheshimu, heshimu maisha yako. Amini Mungu yupo, utafanikiwa. Kila mtu ana mafanikio yake, na mafanikio yako hayampati mtu mwingine, ni ya kwako. Kwa hiyo amini, ipo siku utapata tu, ndoto yako itatimia kwenye utafutaji wako. Lakini mambo ya fu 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 fu, si tushawachia hao sasa ndugu zetu, tushawachia. Acha tunyooshe, si hatuna shida, acha tunyooshe. Watu wanashikana uchawi. Tukiwaambia jamani, kuna watu wanatumia hivi hamtuelewi, sisi tunaotumia hivi hamtuelewi. Ukiona mtu anafanya wewe hujui, anakuonyesha mimi nakuloga nakuloga, afu hujui. Yani huku ni salama, huku ni kwingine, huku ni kiza, huku na mwanga, lakini wewe hujui. Kwa dada watu kuongea, ameongea ni ukweli kabisa, sio mjinga yule. Hawezi akakurupuka akazungumza au kwenda kumsema mtu vibaya. Kwa kama wanafanya vitu waache, kwa sababu amini Mungu yupo, na amini kwenye maisha yako kwamba Mungu pekee ndiye anaweza kukusababisha kuwa tajiri au kuwa maskini. Heshimu, jiheshimu, heshimu maisha yako. Amini Mungu yupo, utafanikiwa. Kila mtu ana mafanikio yake, na mafanikio yako hayampati mtu mwingine, ni ya kwako. Kwa hiyo amini, ipo siku utapata tu, ndoto yako itatimia kwenye utafutaji wako. Lakini mambo ya fu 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 fu, si tushawachia hao sasa ndugu zetu, tushawachia. Acha tunyooshe, si hatuna shida, acha tunyooshe. Watu wanashikana uchawi.
Nafikiri tumezungumza mengi sana. So ya mwisho, kama mdau wa muziki, mdau ambao umefanya mengi sana kwenye muziki, ambao unaweza ukazungumza na wengine wakapata kushiba kupitia hayo ambayo utazungumza.
Wasanii waheshimu mashabiki, wasiwaongopee mashabiki. Baadhi ya wasanii wanaongopea mashabiki wao, wasiwadanganye mashabiki wao. Huu ni muda wa kuongea ukweli. Ukiongea uongo mimi nitakuchana. Hivyo tu.
Thank you.
Tuko pamoja sana.